Kununua range ni vitu vya kawaida, na maana hela kapata, si anapambana au uone anavyojaza watu wanavyopambana.
Ndio.
Kwa nini leo usilinge ubadilishe maisha? Maisha ni mafupi ujue. Kwa hiyo mwacha anunue chochote, hata akinunua ndege, mdogo wangu.
Ndio. Ndio.
Wewe mwenyewe unafurahi.
Wale wanaohisi pengine hapati faida kwenye biashara.
Hawa washamba tu. Kama wanaweza kumdisi yule mwanadada binti anapambana, mbona hata sisi wakubwa wanatudisi, wanatuambia maneno yote, tulikuwa majangili, tunavuta sigara bwege, sio tunachukua vya watu, sijui nini. Kwa hiyo yote ni changamoto ya maisha. Kwa hiyo furahi, binti anapambana.
Ndio.
Yale ndio maendeleo. Watu wengine wasio washamba wasishangae kama kweli range linawezekanika kwa mwanamke akiwa anapambana.
Ndio. Ndio. Walimwengu bwana.
Instagram mimi nafurahia tu, sina mwangaika kila siku, dada yangu anapambana, binti yangu yule hana shida.
Mara jana wanaposti picha yake wanasema bwana nani aliyopo nyuma ya Niffer? Maana wanahisi
Alikuwepo nyuma ya Niffer Mwenyezi Mungu tu, mdogo wangu, kila la heri niombewa jambo na Mwenyezi Mungu. Yaani hata yeye alikuwepo nyuma yako ni Mwenyezi Mungu.
Kuelewa mjomba.
Kila mtu yani alikuwepo nyuma yako ni Mwenyezi Mungu. Au ulikuwa unapindisha vipi hayo maneno?
Mimi nampongeza Niffer.
Acha maneno, wewe mwandishi wa habari, dunia itakushindwa, itakupoteza.
Mimi nampongeza sana Niffer. Mimi nampongeza sana Niffer, lakini walimwengu wale watu wa Instagram wale bwana.
Hilo ndo neno linalotakiwa. Hilo ndo neno linalotakiwa. Kwa hiyo unaniona mimi si mfanyabiashara, nauza magari yote haya hapa. Kwa hiyo mimi napenda dada yote, mwanadada akija kuchukua gari la hela nyingi, nafurahia, ni maendeleo. Kwa hiyo wengine msishangae. Yaani uambii mabaya, unaambia msishangae. Sawa bwana.
Ndio.
Tafuteni machaka ya hela. Hela zipo tu, machaka yapo.
Ndio.
Dada anapambana yule binti unamuona masaa 24 yuko busy.
Ndio.
Sio, umenielewa bwana? Sasa kwa nini asinunue magari ya kifahari?
Basi nunue magari.
Ana hela, mimi alishani DM yule pale.
Nyingine ya Mastori ya Entertainment ya Tanzania.
Msenge nikikupa hela.
Ni siku nyingine bwana, Mwenyezi Mungu ametujalia kukutana na brother yetu wa kuitwa Influencer Dottomagari, mtoto wa mama Kizimkazi. Safari zilikuwa ni nyingi sana nje ya nchi, lakini ndani ya Tanzania Dodoma, lakini leo Jumatatu tunaamkia Dar es Salaam. Surprise ambayo nimekutana nayo bwana baada ya kufika Tambuu Motors, ni ongezeko la madini, hatari
Hii hapa. Ongezeko la madini hii hapa milioni 10. Nilinunua Dubai, ndio imekuja jana na ndege ya Tanzania.
ya Tanzania.
Hii hapa. Milioni 10.
Milioni 10.
Milioni 10. Hii hapa. Kwa hiyo maisha ni maendeleo.
Hatari.
Kila mtu ana maisha yake. Mwingine anataka kununua mbuzi afuge, mwingine anataka kununua kasuku afuge, mwingine anataka kuwekeza tu biashara akanunue mitumba afungue fremu. Mimi fremu zangu, maisha yangu ndo haya, nyumba zangu ndo hizi. Kwani mtu asojenga akifa aziku jamani?
Kuna mambo mengi.
Naomba kuuliza.
Sisa alikuwa anakuambia hapa haziki kama unanyua.
Sijui kweli. Basi mimi nitakuwa wa kwanza.
Sasa hivi naona zipo 4 Dotto mkononi. Moja hiyo umetuambia milioni 10 umenunua.
Nyingi sana, nyingi.
Jumla zote zina cost kama shilingi.
Acha bwana, utaachia watu tamaa bure. Si unajua binadamu riziki mwanzo wa chuki. Huwezi kumwambia mtu uzito wa riziki zako unazozipata hata siku moja.
Ukatwe kiganja bure.
Yeye yenyewe nimeongea nimeteleza tu, haitakiwi. Sema sasa unajiamini hapa ipo bwana. Njoo nikuzalilishe utambae na miguu. Hata wewe madini haya nitakosaje? Kweli ulinzi nakosaje wa mzungu? Madini yote haya, hela ninazotembea nazo hizi, akili nilizokuwa nazo, akili zenyewe inabidi nilindwe, maana nina akili sana. Kwa hiyo inabidi nilindwe, nipewe ulinzi. Yaani licha ya madhahabu sio hela, hizi zenyewe akili zinahitaji ulinzi, nilindwe.
Pete ya milioni 10 na nyumba ni ya urithi.
Na make sense some people. Mdogo wangu, acha tu hivi vitu havitaki, hata hesabu zake hapa huna calculator. Hesabu zake ni nyingi mno. Ni nyingi mno, calculator huna.
Mtu anaweza akasema umevaa milioni 50 alafu una nyumba ya urithi tu, una kiwanja.
Ndio maana nikakwambia kila mtu na madhehebu yake. Sawa, wewe unaweza kuamua kuwa na komwe, mwingine asiwe kuwa na komwe. Mwingine anaweza kuamua kuwa hivyo, kila mtu, mwingine akafuga nguruwe, mwingine asifuge nguruwe akafuga bata. Kwa mimi asilimali yangu, uwekezaji wangu ndio huu madini.
Madini.
Madini haya. Sio, unanielewa? Hivi unajua jina madini?
Madini.
Unajua jina madini?
Madini ni utajiri.
Basi. Basi. Kwa hiyo kuwa na mabati yako kama Isa, magari yako, sijui nini, mimi zangu madini tu.
Madini.
Basi ufalme huu. Nimemaliza. Yaani huu ni ufalme.
Sawa bwana Dotto, mara nyingi unakuwa na kauli yako au slogan yako ya asiyofaa kafaa. Tunaona bwana jana kuna story ambayo imetokea ambayo watu wamekuhusisha na hiyo kauli kwamba inawezekana sasa asiyefaa kafaa. Jana kule katibu mkuu wa CCM Zanzibar alitoa kauli ya kwamba rais wa visiwa vya Zanzibar Dr. Mwinyi aongezewe hata miaka 7 ya uongozi wake kuwa rais. Mwijaku bwana, ndugu yako ambaye pia ni mwana mitandao ya kijamii, akasema katibu wa Tanzania bara anachelewa wapi kwa sababu Mama Samia anatakiwa aongezewe hata miaka 20 naye ya uongozi. Watu wakasema asiyofaa kafaa bwana, kutokana na sometime jamaa kuonekana anaongea maneno ya kuropoka na nini, na jana inaonekana kaongea point. Comment yako ni ipi kwenye hili?
Mimi nafurahi viongozi wazidi kuongezewa madaraka yao kwa sababu tuko kwa amani. Sawa, ajira zipo. Sawa bwana, viwanda vipo. Sawa bwana, ndege zipo, uchumi wa nchi unazidi kwenda juu. Basi kwa waache viongozi wote wapewe miaka mingine waongezewe 10 10 tena hata 50 50.
50. Yeah.
Sababu si nchi yetu ya amani. Sawa bwana, nchi yetu ni ya amani.
Kwa kila mtu swala hilo lazima aliombee. Sawa bwana, mama aendelee kule Zanzibar, Mwinyi aendelee, maisha yanaendelea, ni amani.
Yeah. Yeah.
Sawa.
Ukisikia kauli nzuri ya mtu kama huyu ambaye umekuwa pia ukimuonya na baadhi ya kauli zake ambazo hazikuwa sahihi, leo anatamka kitu ambacho watu wanaona kama ni point. Pia comment yako ni ipi?
Huwezi kumcrush mtu kila saa. Sawa. Kuna vingine anakosea, vingine vinakuwa vya ukweli. Sawa, vya ukweli unamsupport vya ukweli. Sawa, vya uongo unamwambia mdogo wangu hapo umeteleza, basi maisha yanaendelea. Hata mimi kuna wengine wananisapoti, wengine hawanisapoti. Sawa. Kwa hiyo maisha ndio yako hivyo. Kwenye vya ukweli watanisapoti, kwenye vya uongo wataniambia ah, Dotto Magari angalau hujui kusoma hapo umetuongopea. Maisha yanaendelea. Na mimi naambia nyie ndo waongo, mimi mkweli. Basi kwa hiyo kwenye vya ukweli unamsupport. Usipende sana kumcrush mtu, kumweka kwenye attention. Sawa, vile vishaishaga. Sawa, ni changamoto za kidunia. Si unajua bado anajitafuta.
Ndio.
Kwa hiyo kuna vitu vingine akija point unamsupport.
Unamsupport. Yeah. Watu walihisi labda una chuki na jamaa kutokana na kwamba ulishikilia sana ile story yake ya Masudi Kipanya. Akasema mbona Dotto kila akiamka, Dotto kila akiamka Masudi Kipanya Dotto.
Hebu ngoja nikwambie, duniani huwezi kuwa na chuki na mtu yoyote. Sawa bwana. Hatujui saa ngapi na muda gani.
Ndio.
Sawa bwana. Sema tunaelimishana, sio elimishana nyie wasomi.
Yeah.
Nitakuwa na chuki na nani mimi sijui chochote.
Wasema kila ukiamka bwana, no, no,
Nikirudi kila mtu anajua nimerudi mtaani kwangu, sasa nitamchukia nani? Kuna watu wakirudi hujui wamerudi majumbani kwao. Unajua kama bado hawajarudi.
wanarudi kwa kujificha.
Sawa bwana. Oya dogo zangu hamjambo. Bwana Uba rafiki zangu. Rudini nyuma nyie Uba, njooni. Bwana Uba nawapenda rafiki zangu sana.
Uba. Watu wa Uba.
Rudini nyuma dogo zangu Uba. Rudini nyuma. Njoo, njoo mdogo wangu. Rudi nyuma dogo zangu Uba. Ah, ndo mashabiki wangu, wafuasi wangu. Ndio maana duniani unaambiwa usimdharau mtu usiyomjua.
Sasa ujue Dotto ni nini?
Sawa, yoyote ukimwona unamthamini. Waheshimiwa, niambie.
Unaona foreigners hao. Hawa wanaongea Kiingereza, unaweza kuongea Kiingereza rafiki yangu.
Hey, my dear, yes, is from Tanzania, Dotto Magari influencer. Karibu sana, karibu sana. Leo uko live. Hey, my friend, you know
Can you speak English?
Yes.
what is my name?
You are
Okay, this is Richard. My name is Richard. Okay. Sawa sawa. Karibuni sana. Leo mko live bwana, shukrani sana.
Okay. Tuko pamoja boss kubwa.
Shukrani sana. Haya, familia mama Kizimkazi unaona?
Yeah.
Ndugu zangu wanaongea Kiingereza wamenifuata mimi hapa.
Yeah. Wamekufuata.
This is my friend.
Hawa wametoka Rwanda hawa.
Rwanda.
Haya, unaona wa Rwanda.
Hawa Rwanda wanamfollow Dotto Magari,
Bwana.
Unaona?
wanamjua Dotto Magari.
Thank you very much. Thank you my dear. Thanks Alex.
Hawa watoto wa Kagame hao.
Ah, hongera sana, hongera sana.
Watoto wa Kagame. Haya haya.
Wametoka Rwanda, wametoka mtoto wa mama.
Ah, shukrani. Unaona nina marafiki wengi.
Yeah.
Wewe unaniweza na elimu yako. Wamesimama. Shukrani, mbarikiwe.
Na wanarekodi wapeleke vile Rwanda.
Damu ya Yesu, damu ya Yesu ikumwagikieni.
Na wanarekodi wapeleke Rwanda.
Unaambia usimdharau mtu yoyote. Unaona ni mwaito wamesimama, wamefurahi, maisha yanaendelea.
Yeah. Yeah.
Sasa mimi nimchukie mtu wa nini?
Ndio.
Wakati nikirudi katika mji wangu kila mtu anajua Dotto Magari yule kaingia ndani. Nyie mnasemaje waajiriwa nyinyi?
Yeah.
Bwana, maisha magumu, watu wanapambana. Angalia watu wanapopambana. Watu gari ya kubeba abiria wamejaza maboksi. Alafu mtu unamdharau. Usimdharau mtu duniani. Ah, wakirudi wana familia wanalipa kodi. Bwana hongera sana.
Mambo vipi kaka? Shwari. Shikamoo kaka.
Hongera sana. Marhaba.
Mambo yanasemaje?
Safi.
Kwema.
Kwema kabisa.
Mungu ni mwema.
Haya, shukrani sana.
Tupambane.
Haya, unaona?
Yeah.
Ah, jamani poa.
Pambana, tuko pamoja bwana.
Haya, unaona?
Watu wanapambana.
Usimdharau mtu. Jioni wakirudi wale wanakaribishwa, wanapokelewa, pole baba za kazi. Ile gari inatakiwa ibebe abiria, lakini ibebe maboksi ndio ujue maisha watu miundombinu.
Beba mabosi. Yeah.
Sijui unanielewa jamani? Mimi siwezi kumchukia yoyote.
Yeah.
Nikirudi kwangu kila mtu anajua Dotto karudi. Kuna watu wakirudi katika miji yao hujui.
Hujui.
Sijui unanielewa? Hebu zingatie maanisha ili neno.
Yeah.
Kuna watu wakirudi kwenye miji yao hujui kama wamerudi au walitoka saa ngapi.
Hujui.
Sasa jamani, tofauti ni kubwa hiyo. Kwa hiyo mimi nikirudi hata muuza miogo anajua influencer yule mtoto wa mjini.
Yeah. Yeah.
Mtoto wa mjini yule mtafutaji achoki. Yule anarudi mjini yule pale. Unasimama, yani mpaka ukiingia kwako umelitumia kama lisaa. Umeongea na huyu, kapita muuza karanga akakusimamisha, sijui muuza kahawa, sijui kapita muuza genge, sijui mwenye nguo, Dotto, yani mpaka unaingia kwako kwa ule muda lisaa unalimaliza pale nje.
Yeah.
Sijui unanielewa?
Ndio.
Ndio maisha yanayotakiwa hayo.
Lakini kuna watu wakirudi hawajulikani, wakitoka hawajulikani.
Sawa. Lakini kuna watu hawajulikani wakitoka hawajulikani wamerudi. Zingatia hilo neno namaanisha. Kwa hiyo tuheshimiane. Sawa, tuheshimiane.
Yeah.
Endeleeni na majina yenu. Kuna watu, mtu mmoja ana majina 8.
Yeah.
Wilaya ya Kinondoni ana jina hili, wilaya ya Temeke ana jina hili, wilaya ya Buguruni ana jina hili, wilaya ya Mwenge ana jina hili, wilaya ya Tegeta ana jina hili, Bagamoyo ana jina hili. Sawa? Kwa hiyo tofautisheni hivyo vitu. Sie mkiona tu mnatamani kusapoti vitu tu na kuongea ujinga kwenye jamii.
Yeah.
Tofautisheni hivyo vitu. Mimi jina langu ni hili moja dunia nzima, Dotto Magari influencer.
Yeah. No friend.
Sawa? Si unanielewa? Lakini kuna watu kila kitongoji wana majina yao.
Nakuelewa mimi. Yeah.
Sawa, hebu jamani, hivi mtambue na maanisha leo.
Unamaanisha.
Ujue leo Jumatatu niko serious.
Sawa, wewe kama una elimu yako naomba unisikilize vizuri kwa makini. Tambua watu kama wewe unaishi nao hapo hapo ofisini, wana majina takriban karibuni 10. Kila wilaya ana jina lake.
Akifika Kigamboni Hamza, akirudi mjini.
Sawa? Sawa, akifika huku Shukuru, akifika huku oya. Maanisha leo nakwambieni nyie wasomi, niko na nyinyi leo. Sawa? Mkiwa huko maofisini, mkiwa mko wapi, mkiwa mko mihangaikoni, zingatieni hili neno. Kuna watu hapo hapo uko nao ofisini, mnakaa wote pamoja, mnashirikiana vitu vingi vya kiofisi, wana majina takriban 15. Na wewe hujui.
Ndio.
Sawa? Leo usikuje kumbabu Dotto Magari. Alitokea wapi? Dotto Magari alikuwa nani mpaka kafikia hapo? Acha.
Ndio.
Mpewa apokonyeki.
Ndio.
Sawa? Mpewa apokonyeki.
Mpewa hapo konyeki.
Nao wenye majina karibuni 8 kila eneo au kila wilaya au kila mkoa, wakiingia kwao hujui, wakitoka hujui.
Hujui.
Nyie mnakutana ofisini tu. Sasa leo unanikuja kunibabu mimi. Knowledge, this is population, you know, complete so no complete yo.
Ndio tumeongea mengi sana ndugu yangu, tumalize hapa nisikuchoshe Doto.
Acheni bwana, sisi ndio watoto wa mjini tunajua.
Brother Doto.
Sema hatuna habari, tunapiga ndombolo. Kwa sababu yetu wenyewe hatujui anaishia wapi. Sawa?
Ndio.
Yaani leo mmaanishe nyinyi wasomi. Kuna mtu akitoka kwake hujui, akirudi hujui. Mimi kabla sijarudi kila mtu anajua. Mpaka naingia getini kwangu nimemaliza masaa 2 kuongea na kila mtu, kucheka na kila mtu, kupiga picha na kila mtu. Sawa? Kwa hiyo usimdharau usiomjua. Na kuna watu wanaishi wana majina takriban 10 kwenye hili jiji. Na wewe hujui. Akiwa huku anaitwa huku, akiwa huku anaitwa huku. Oya bro, itakukosti, utapoteza muda.
Tupoteza muda. Brother Dotto, sikuchoshe ndugu yangu, tumalizie hapa. Wewe unafahamu sana magari na unafanya biashara ya magari. Moja kati ya story ambayo pia ni trending kwa siku ya jana ni mfanyabiashara dada yetu anaitwa Niffer. Nadhani unamfahamu.
Mdogo wangu wewe, nimwache hivyo vitu bwana. Mimi niko katika mambo yangu ya influencer.
Ni mambo ya magari kwa kuwaelimisha watu brother Dotto.
Samahani bwana.
Niffer amenunua range.
Kuelimisha nini?
Watu wanasema kwamba da bwana Watu wanasema huyu biashara yake inamlipa kiasi gani kununua gari?
Unamsapoti, si mfanya biashara na mimi mfanya biashara. Acha maneno maneno ya kusikiliza watu. Yule anapambana, usilete chuki na wewe. Wewe mwandishi wa habari hutakiwi kuwa na chuki.
Watu wa mtandao, mimi sina chuki, ila watu wanasema kwamba oh, kuna magari huwezi kununua bila kufanya biashara haramu.
Oya, ngoja nikwambie. Ngoja, mimi yule binti yangu ananiheshimu sana. Sawa? Na sija hata siku moja kuongea neno lolote kwake.
Ndio. Ndio.
Mimi nafurahi anapambana na analeta changamoto watu nao wasiogope maisha.
Ndio. Ndio.
Maisha yapo muda wote.
Ndio.
Sawa? Kwa hiyo mimi nafurahia binti yangu anapambana.
Ndio.
Yule Niffer unamtaja wewe.
Ndio.
Mimi namfurahia kwa sababu ni mfanyabiashara na anakuja kuwekeza, analeta pesa kwenye nchi.
Ndio. Ndio.
Kwangu kashakuja akataka gari, sawa bana. Anachukua kila sehemu akienda akinunua gari anachukua. Kwa hiyo analeta hela kwa wafanyabiashara. Kwa hiyo ni mfanyabiashara mwenzetu, tunamsupport, tunamkubali.
Ndio.
Kwa hiyo kununua range ni vitu vya kawaida, na maana hela kapata, si anapambana au uone anavyojaza watu wanapopambana.
Ndio.
Kwa nini leo usilinge ubadilishe maisha? Maisha ni mafupi ujue. Kwa hiyo mwacha anunue chochote, hata akinunua ndege, mdogo wangu.
Ndio. Ndio.
Wewe mwenyewe unafurahi.
Wale wanaohisi pengine hapati faida kwenye biashara.
Hao washamba tu. Kama wanaweza kumdisi yule mwanadada binti anapambana, mbona hata sisi wakubwa wanatudisi, wanatuambia maneno yote, tulikuwa majangili, tunavuta sigara bwege, sisi tunachukua vya watu, sijui nini. Kwa hiyo yote ni changamoto ya maisha. Kwa hiyo furahi, binti anapambana.
Ndio.
Yale ndio maendeleo. Watu wengine wasio washamba wasishangae kama kweli lenji linawezekanika kwa mwanamke akiwa anapambana.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo mimi namsupport, namfurahia binti yangu.
Ndio.
Alafu mimi mtu mzima utakiwa kuniuliza vitu kama hivyo bwana. Niulize vitu vya msingi bwana.
Unajua mambo ya Instagram Dotto bwana, watu huu walimwengu bwana.
Takunasa kibao. Instagram mimi nafurahia tu, sina mwangaika kila siku dada yangu anapambana, binti yangu yule hana shida.
Mara jana wanapost picha yake wanasema bwana nani aliyopo nyuma ya Niffer? Maana wanahiza.
Alikuwepo nyuma Niffer Mwenyezi Mungu tu, mdogo wangu, kila la heri niombewa jambo na Mwenyezi Mungu. Yaani hata yeye alikuwepo nyuma yako ni Mwenyezi Mungu.
Ndio. Kuelewa mjomba.
Kila mtu yani alikuwepo nyuma yako ni Mwenyezi Mungu. Au ulikuwa unapindisha vipi hayo maneno?
Mimi nampongeza Niffer.
Acha maneno, wewe mwandishi wa habari, dunia itakushindwa, itakupoteza.
Mimi nampongeza sana Niffer. Mimi nampongeza sana Niffer, lakini walimwengu wewe.
Hilo ndo neno linalotakiwa. Hilo ndo neno linalotakiwa.
Wale watu wa Instagram wale bwana.
Wewe unaniona mimi si mfanyabiashara, nauza magari yote haya hapa. Kwa hiyo mimi napenda dada yote, mwanadada akija kuchukua gari la hela nyingi, nafurahia, ni maendeleo. Kwa hiyo wengine msishangae. Yaani uambii mabaya, unaambia msishangae. Sawa bwana.
Ndio.
Tafuteni machaka ya hela. Hela zipo tu, machaka yapo.
Ndio.
Dada anapambana yule binti, unamuona masaa 24 yuko busy.
Ndio.
Sio, umenielewa bwana? Sasa kwa nini asinunue magari ya kifahari?
Asinunue magari.
Ana hela. Mimi alishani DM yule pale. Nataka Discover. Kweli hela nayo dada, kweli siku ya pili kanunua kwingine, mimi nilikuwa zangu China. Kwa hiyo anapambana. Kwa hiyo si range tu, atanunua ndege, atanunua hichi. Hela si anapata, anapambana. Yaani zingatia neno kupambana. Kama hapo unapopambana unamhoji Dotto Magari, unaenda kulipwa ofisini kwako. Kwa hiyo unapambana.
Ndio.
Achana na maneno ya wajinga wajinga. Wajinga wengi siku zote, na bila wajinga haiwezi kuitwa dunia. Wajinga ndo wanatuongoza. Kokorochi.
Cockroach.
Carrymastory Live. Bonyeza hapa kusubscribe.
Na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa.